Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Elirehema Msuya. Leo hii nataka tushirikiane neno la Mungu ili kila mmoja aweze kupata kitu ambacho Mungu amemwandalia kwa siku ya leo. Ninafurahi sana kwamba umekuwa ukiendelea kufuatilia Ufalme TV, TV ambayo itakuwa inatoa mafundisho kwa ajili ya kuongeza maarifa. Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamizwa kwa kitu kingine, ni kwa kukosa maarifa. Na maarifa yanapatikana kupitia neno la Mungu. Leo tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 35. Inawezekana hii story umekuwa ukisikia tokea uko mdogo, unakuwa unasema nilikuwa Sunday school unasikia habari hizi. Lakini nakuomba nipe muda wako, sikiliza na utabarikiwa. Luka Mtakatifu 15 mstari wa 11 mpaka wa 33. Neno la Mungu linasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Tuko hapo. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Ina maana hapo hela imekwisha kukata. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Alikuwa na hela, amepata gawio sahihi, hela imekata. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Wanakuangalia, unatamani kulisha maganda ya nguruwe, hakuna mtu anaweza kusaidia. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kakumbuka nyumbani, njaa imepiga, hakuna chakula, hakuna kumsaidia, yuko nchi ya ugenini. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Jamaa amerudi nyumbani, anafikiria jinsi alivyoondoka kwa mbwembwe. Inawezekana aliondoka yuko vizuri sana mtaani, wakajua kabisa kwamba jamaa yuko vizuri, anaenda ana mshiko. Sasa amerudi mikono iko mbele, kichwa chini. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Jamaa alikuwa akachoka, amechoka sana. Baba akamcheki, hivi yule si kijana wangu yule dogo, dogo amechoka. Baba akaenda akamkumbatia. Kina baba. Namba mstari wa 21. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje na tule na kufurahi. Pamba nguo zake zilikuwa chafu, zilikuwa mbaya, sio za kutamanisha hata kidogo. Akasema leta pamba, hey, fulani. Akamwita, wakaleta wale watumishi, afu wakachinja. Unajua familia nyingi kuchinja ni shughuli. Wakachinja, kijana kaja, kijana amechoka. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Kumbe kuna wakati unapotea unaonekana kama umekufa hivi, watu hawakuoni katika hali ya kawaida, umerudi una hali mbaya, umepotea lakini ni kama umekufa. Wakashangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, Na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Hivyo unajua usifanye mchezo, yaani nyumba watu wanasherekea, unakuja kule unasikia nyimbo ndani na machezo. Manake pale walikuwa wanasakata dance ile, sijui kwaito ile au sebene, cheza vizuri kweli. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Wewe hivi maana yake nini? Mbona sielewi, huko ndani watu wanacheza. Mtumishi kaitwa na mtoto ambaye yuko ametoka shamba. Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Mungu usipoweza kulielewa na kulifahamu, unaweza ukapata tabu sana. Sasa kwa vile umechukua muda wako, twende pamoja. Tumesoma neno kutoka Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 33. Unaweza ukapata hii hadithi vizuri. Tangu mwanzo tulipoanza kusoma neno, tumesema watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapokosa maarifa ya jambo lolote, ni kwamba hauwezi kufikia yale matarajio ambayo unayafikiria kwamba ungeweza kuyafikia, kwa sababu huna maarifa. Kama hujui njia hii A inapeleka B, unaweza ukaenda C ukapotea. Zote ni njia, lakini wengi wanakwenda ambapo hawapajui. Kwa hiyo wanafikiri kwamba sio tatizo, lakini hilo ni tatizo. Unapokwenda ambako pajui, wengine wanasema haupotei kwa sababu hujui unaenda wapi. Lakini sisi ambao tumeambiwa tuangalie maarifa, tusome neno la Mungu. Katika Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 33, habari ya mwanampotevu hapa imeonekana na watu wengi wanaijua sana. Mwanampotevu arudi kwa babaye. Watu wengi leo hii tunashindwa kurudi kwa Mungu. Tunaona aibu ya dhambi tulizozifanya, mambo ya siri magumu, machafu yenye kuhuzunisha. Tunasema Mungu, hivi nikirudi kwake atanisikiliza? La hasha. Mungu wetu ni mwaminifu, atakusikia, atakusamehe. Yako mambo hujamwambia mama, hujamwambia baba, hujamwambia mkeo, hujamwambia watoto wala rafiki, baba mdogo wala shangazi, yanakuumiza moyo, yanakusonga, na inawezekana imefika mahali umekata tamaa, unaona dunia hii vitu ulivyofanya ni vikubwa sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Mwana mpotevu amechukua fuba lake, mshiko, kapiga pamba zake kali, ameingia zake nchi ya ugenini. Hataki hata pale nchini kwao wamuone akienjoy zile pesa. Pesa ni hatari sana. Akaenda mbali ili aende akaenjoy. Amefika kule, anajua hamna anayemjua. Ponda pesa, akaponda pesa vizuri. Lakini kwa nini? Kwa uasherati. Kwa ina maana alimkosea Mungu. Kweli alipewa cha kwake kutoka kwa baba, lakini yeye alivyokwenda kule hakuweza kukitumia vizuri. Ndivyo Wakristo walivyo leo hii ya leo. Mungu anakupa afya njema, anakupa wazazi wazuri, wamekulea vizuri, anakupa mke mzuri, watoto wazuri, familia nzuri, lakini wewe unashindwa kukaa nao vizuri. Mungu anakuona kwamba huyu ni mtu ambaye hatendi haki, na usipotenda haki kwa Mungu hakika utaangamia. Mwanampotevu yalimkuta kutoka kula baga mpaka kutamani chakula cha nguruwe. It's very bad. Yako mambo ya msingi nataka leo tuweze kuyafahamu ili wewe pia uweze kujua unatoka wapi, unakwenda wapi. Kikubwa toba. Toba ya kweli ina nguvu. Wako watu wanakutana na mazingira magumu, wanafikiri kwamba wakipata mtaji kama mwanampotevu kwamba watakuwa wametoka. Kumbe hapana.
Iko namna ambavyo unatakiwa muombe Mungu akusaidie, ni namna gani ambavyo unaweza kusurvive na kuleta utukufu kwa Mungu. Ijue kabisa kukosa kwa Mungu na kwa wazazi. Alijua kabisa akakosa kwa Mungu na kwa wazazi. Kwa hiyo akasema no, wazazi wangu wapo, nitarudi. Watu wangapi leo wako wanaweza kurudi? Wako watu wanasema baba yangu ule ni baba yangu mzazi, lakini siwezi kwenda kurudi kule. Wako watu wanasema haiwezekani, amenizaa, muda wake ulikuwa umepita. Machungu, hasira. Lakini wengine wanajionea aibu kwa mambo walioyafanya. Wameenda mbali, wamefanya namna ambayo inaleta ugumu katika maisha yao. Lakini jambo la msingi, kuwa mrahisi kutubu na kunyenyekea, muombe Mungu akusamehe. Hakuna dhambi, hakuna kubwa ambalo unaweza ukafanya Mungu asiweze kusamehe. Ukienda ukitubu kwa kumaanisha, Bwana Mungu atakusamehe sana. Lakini pia katika safari ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu ndiyo mpatanishi. Roho Mtakatifu ndio mpatanishi, ndiye tuliachiwa msaidizi ambaye anaweza kutusaidia katika maisha haya. Wako watu sio mlevi, anasema mimi sio mwasherati, lakini wameenda mbali na Mungu. Wako watu hapa wanaangalia, unawaona kabisa. Simu ya mkononi ambayo alikuwa analinda, Mungu Baba nipe smartphone, imemweka mbali na Mungu. Biblia iko ndani, lakini hana muda wa kusoma. Amedownload tenzi, hawezi kuimba wimbo wa tenzi. Yeye yuko bize na vitu ambavyo ni vya dunia. Mwana mpotevu kaenda mbali. Wako wanaokwenda mbali kupitia simu za mkononi. Yeye anaona kila kitu ni WhatsApp, Twitter, LinkedIn. Anaingia mule ndani, anaona dunia ndio hii. Hana muda na Mungu. Kutenga muda kidogo tu kwa ajili ya Mungu, anasema ninapoteza muda. Imefika mahali kuna watu hata kanisani anashindwa kuizima simu tu kwa muda mdogo ambao anakuwepo kanisani. Jiulize, wiki nzima amekuwa na hiyo simu yake. Kama kweli ukuweza kupigiwa hizo siku nyingine simu, unasubiri upigiwe siku ya ibada. Na shetani alivyokuwa muongo, umeacha data iko on, matangazo yanayoingia wakati uko kanisani na vituko ni vya ajabu sana, na utashawishika kuangalia kuona. Lakini leo hii nakuambia kwamba simu uliyopewa Mungu amekupa ili uweze kumtukuza yeye. Hakika ukitumia vizuri, kama mwana mpotevu angetumia vizuri mwana mpotevu, hakika angerudi nyumbani na confidence. Inawezekana pia angekuwa ameongeza mali nyingi sana, lakini alienda kuzitumia vibaya. Hakutujaonyeshwa alimuelezeaje hadithi. Alisema baba natubu. Yaani aliofanya kule yeye mwenyewe anayajua. Sisi kwa Mungu tunamkosea mambo mengi sana. Unaona ni usiku, unaona hamna ya kuona, hamna ndugu yako, uko mkoa tofauti, unajiachia kule, ni kijana wa kiume wa kike, disco kwa sana, pombe kwa sana, totozo wanaziita, lakini huoni kwamba kuna kesho ambayo wewe unatakiwa kwa Mungu wako mwenyewe utasema yale yote ambayo umeyafanya. Kama mwana mpotevu aliweza kusema baba nisamehe, rudi mwambie Mungu akusamehe. Safari ya kwenda mbinguni inakuhusu wewe binafsi. Kama mwana mpotevu, yeye kama mtoto hakujali, alisema naomba nifanye hata niwe mtumishi. Inafika mahali watu wanajuta, anarudi kwa Mungu, anatamani afanye vile vitu ambavyo hata hamna mtu ambaye tegemea afanye. Lakini ni vizuri ukafanya mapema maamuzi ya kumrudia Mungu. Mwana mpotevu, rudi, nenda katubu. Somo letu linapatikana katika Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 33, habari za mwana mpotevu. Wengi wamepotea, wengi wanaenda njia ambazo hawazipendi, lakini walikuwa wanafikiri kwamba wataenda wataenjoy. Mwana mpotevu alivyoona kibunda anacho mfukoni, akaona maisha yamekuwa yako mazuri. Wako tuliowakosea, wapenzi wetu, watoto wetu, wazazi wetu. Tafuta muda, kaa, ongea, mwambie nimetubu, nisamehe. Kama tukiweza kuwasamehe watu tunawaona, na Mungu wa mbinguni atawasamehe pia. Naitwa Elirehema Msuya.
Mungu akubariki, mwana mpotevu, urudi ukatubu na Mungu wa mbinguni atakusamehe.